Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Last 2 weeks nilisimama mbele hapa nikaongea na vijana, lakini kwa masikitiko makubwa kuna kitu mimi nilijisahau nacho, na hicho kitu kilisababisha mtafaruku mkubwa sana katika video, sio? Na kitu ambacho nilijisahau nacho, mimi nilivaa t-shirt ya jezi ya Yanga ambayo iliandikwa Sport Pesa. Shanifahamu, sio? Inaandikwa Sport Pesa, na Sport Pesa ni kamari. Na mimi siku zote rafiki zangu wakitaka kununua t-shirt ya jazi ya Simba huwa nawakataza msinunue, kwa sababu inaandikwa MBet, inashabikia mambo ya kamari. Sasa mimi mwenyewe nimekuja kuivaa ile jazi ya Yanga inaandikwa Sport Pesa, na hakuna alionikumbusha, na mimi mwenyewe nimejisahau, na nikasimama mbele ya watu nikaongea kuhusu ulinganizi kwa vijana, basi na kufikiria mimi ninavaa jazi na ndiko Sport Pesa. Comment zilikuwa nyingi katika TikTok. Comment nyingine zilikuwa walipendezwa na kile nilichozungumza, na comments zingine zilikuwa mpaka kufikia mahali zina matusi, mtu anakutukana kabisa. Sasa mimi namwambia mimi ninakosa, nimevaa Sport Pesa na wewe wanitukana, takuwa sote tuna dhambi. Lakini chukulia mimi labda ni Mkristo, wataka kunilingania, je, ungenilingania kwa matusi? Manake sisi ndo maambasada wa Waislamu. Chochote kinachotoka katika midomo yetu uwe ni kauli nzuri. Ushanifahamu? Kuna watu wengine mughafala, watu wameghaflika, hawajui, maskini. Si wengine hufanya vitu si kwa kukusudia. Labda kwa mfano mfupi, niambieni hapa munaona nini hapa? Hapa kuna kitu gani mmeona? Ha? Nini? Mmeona dot? Hivi ndio binadamu tuko. So umeona wewe umeona dot, lakini ukushughulika na uweupe wote huu. Lakini wewe umeshughulika na hichi kitone peke yake. Hii dot ndio imekushughulisha wewe. Sasa binadamu waweza wasione mazuri yote unaoyafanya, lakini wakaangalia mahali padogo umekosea, ndio hapo binadamu wakachukua advantage ya kukashifu. Mazuri 1000 fanya, lakini kosea kitu kimoja tu, basi pale ndio watu wanakuattack wewe. Yaani kwa lile jambo lilofanyika, mimi nimejifunza kuwa huwezi kupendwa na kila mtu. Mwenyezi Mungu ndo ametuumba sisi, lakini pia hapendwi na kila mtu. Unakuta watu wengine wanamwasi, kuna watu wengine wanamkosea Mungu, watu wanazini, wanaiba, wanafanya shirki. Na yeye fanya shirki, iba, zini, dhulumu, lakini vile vile Mwenyezi Mungu atakupa riziki vile vile. Ushanifahamu? Kwa mfano huu ambao nimeuona juzi mimi ni kwamba kila wewe utakapotembea barabarani, njiani, nyumbani, ujue kuna watu wanakuangalia wewe. Mimi ikiwa ninasimama hapa mbele zenu na walingania nyinyi vijana, basi ujue yale maneno yote yananihusu mimi. Lazima mimi tabia zangu ziende na kile ninachokizungumza. Isiwe mimi nazungumza maneno ya kulingania watoto mambo mazuri, then alafu mimi najaonekana nje huku nashika bangi, huku na dhulumu, huku napigana, inakuwa mimi ni mfano mbaya kwenu nyinyi. Kile ninachokisema na kile ninachokifanya, mbingu na ardhi ziko tofauti. Kwa hivyo kule kupata zile comment za matusi na zile comment za kukejeliwa, zile ndo zinakufanya wewe, zinakupa challenge. Usikasirike. Mwingine amefika mpaka kunitukana tusi ambao mimi siwezi kulizungumza mbele yenu, nikamwambia Allahumma barik, Mungu akubariki na akujalie wewe. Mimi ndo mtu wa mwisho kunitukana, usitukane mtu mwingine. Akaniambia bro, samahani, sikutegemea kama utanijibu hivi. So unaona hata ile matusi ujue namna ya kudili nayo. Kwa hivyo si kila utakalolizungumza katika dunia hii litafurahisha kila mtu. Fanya jema utakavyofanya jema, basi ujue kuna maadui vile vile. Ndio kaambia Mwenyezi Mungu ametuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tukithirishie ni kutoa sadaka, kwa sababu sadaka inakulinda kwa mambo unayoyajua na mambo usiyoyajua. Ushanifahamu? Kuna mambo wewe umezungukwa na watu labda haujui wanaokupenda ni kina nani na wanaokuchukia wewe ni kina nani. Saa zote ishi katika misingi ya kumwomba Mwenyezi Mungu akulinde na hasad, akulinde na mahasidi, kwa sababu vita ni vingi. Wewe unacheka na mtu ukijua kwamba huyo mtu ni sahibi yangu mkubwa, Kwamba ukiwa wenyewe Waswahili wasema ondoka usemwe, ukiondoka tu pale wanakufanya wewe ndio topic, ushanifahamu? Kwa hivyo mimi mwito wangu juu yenu ni kuambia kuwa kila unavyoishi, ishi katika misingi ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na kufanya analolitaka na kuacha analolikataza. Hapo utaishi vizuri vizuri sana, kwa sababu kama ninavyokuambia wewe, unapotoka nyumbani kwenu ujue wewe ni mfano wa mamako na babako. Lolote utakalolifanya wa represent wazazi wako nyumbani. Ukifanya zuri wazazi wako watasifiwa, na ukifanya baya wazazi wako watakashifiwa. Mtoto kama hasikii mtaani ametukana, kitu cha kwanza watu wauliza yule ni mtoto wa nani? Watu wataka kujua babake na mamake ni nani. Ujue kwamba wewe wa represent wazazi wako, ushanifahamu? Kwa hivyo kila unapotembea uhakikishe kwamba wewe wawakilisha wazazi wako na pia vile vile wajiwakilisha wewe mwenyewe nafsi yako. Kwa hivyo bana, mimi sitaki kurefusha mazungumzo, lakini tujifunze, sio kila jema utakalolifanya litamfurahisha mtu na sio kila ovu utakalolifanya litamkasirisha mtu. Kuna watu ukifanya maovu wanakufurahikia na kuna watu ukifanya mema wanakuchukia. Kwa hivyo ukae upime, nyinyi si watoto wadogo. Twaelewa kuna pia presha za maskani, watu kushawishiana kutumia drugs, lakini hata kama watumia drugs kwa mfano, lakini uwe na nia ya kusema kuwa ipo siku moja mi nitakuja kuachana na haya mambo, niwe kama watu wanavyostahiki kuwa katika misingi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mi sitaki kuwarefushia. Shukran kwa kila aliojitolea kuja hapa. Tunajua kuna namba inapanda kwenye kuja kusafisha msikiti, namba inashuka, ndio ilivyo. Lakini kwa yule aliyobahatika kuja kusafisha msikiti, wallahi kila saa nyoshe mkono aseme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenichagua leo kuja Majengo kusafisha Masjid Qadiria. Kwa hii si ujanja wako, si uhodari wako, hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Tusemeni alhamdulillah. Haya, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.